Afya. Matatizo ya kiafya hubadilika katika jamii nyingi pindi kwa pindi. Hali ni hivyo ilivyo nchini Kenya pia. Hapana shaka katika enzi ya mababu, Wakenya walikuwa na changamoto za kiafya tofauti sana na zile zilizopo kwa sasa. Hii leo unamenyana na ugonjwa hatari wa ukimwi na maradhi mengine kama vile saratani, mchecheto wa ini, ugonjwa wa moyo na kiharusi. Lakini mababu zetu walichuana na hatari za kiafya zilizotokana na mazingira yao na pia ajali zilizosababishwa na mitindo yao ya maisha ya kishenzi, ukiwemo uwindaji wa wanyama wa pori. Kuwepo kwa chanjo katika enzi hii kumesaidia kupiga vita ndwele kama vile ndui ambao ulitekeleza roho nyingi kama Kenya kabla ya uhuru. Aidha, uvumbuzi wa chanjo umechangia pakubwa kuangamiza ugonjwa wa kupooza na ukambi. Hata hivyo, hii haimaanishi kwamba sasa tumekuwa jamii isiyokuwa na maradhi. Ongezeko la idadi ya watu limepelekea kuwepo kwa msongamano katika miji na majiji. Limekuwa tatizo kubwa kuwapa wakazi wote hawa wa miji na majiji maji safi. Tokeo ni kwamba magonjwa ya homa ya matumbo na kuhara damu yameongezeka zaidi. Kwa kweli, si rahisi kudumisha siha njema na usafi katika maeneo hayo yaliyojaa watu na kutapika wengine. Hali ni mbaya zaidi katika vitongoji duni vilivyoshamiri sana katika maeneo ya miji na majiji. Si ajabu kusikia mlipuko wa kipindupindu katika majiji kama vile Nairobi, Mombasa na Kisumu, hususan katika makazi ya madogo poromoka. Mojawapo ya masuala makubwa katika sekta ya afya ni pengo kubwa baina ya matajiri na mafukara. Mafukara wengi wanauawa na magonjwa yanayoweza kutibiwa kwa sababu hawana fedha za kulipia gharama ya matibabu. Watu wenye nafasi na hali wanaweza kumudu kugharamia mahitaji yao ya kiafya kwa urahisi. Mathalani, wanaweza kuhamishwa kwa ndege kutoka pembe yoyote nchini ili wapate matibabu mahususi kwenye hospitali za kifahari nchini. Isitoshe, wanaweza kumudu kwenda ng'ambo kwa matibabu yasiyoweza kupatikana humu nchini. Ili muradi mafukara wana afua mbili tu, ama wafe au wapone katika ufukara wao. Usasa umefunua mifumo ya kikale ya maisha. Vyakula na hasa mapochopocho na vitafunio vinavyoliwa na wengi siku hizi vina madhara. Vyakula hivi vinavyopendwa na wakazi wa miji huwa havina thamani bora ya lishe. Mwishowe walaji wanaishi kuugua magonjwa yanayoweza kuepukika. Aidha, kasi ya maisha inaathiri sana wafanyikazi. Afya ya wafanyikazi wengi inadhoofika kutokana na shinikizo zinazowakabili pahali pao pa kazi. Baadhi yao hupatwa na matatizo mengi ya kiakili na kihisia. Kwa hiyo, sisi leo tunahitaji wataalamu wa nafsia, washauri nasaha na wataalamu wa akili kuliko mababu zetu. Mambo yametutumbukia nyongo. Maadili nayo yameshuka pakubwa. Jamii imetepetepetea kimaadili. Kutukuzwa mno kwa ngono kumechangia ngono za kiholela miongoni mwa vijana na watu wazima. Matokeo yake ni kuenea kwa magonjwa ya zinaa ukiwemo ukimwi. Isitoshe, Wakenya wengi zaidi wamepatwa na uraibu wa dawa za kulevya hasa bangi na sigara. Idadi ya akina mama wanaovuta sigara imekuwa ikipanda kila uchao. Tabia inayochangia kuzaliwa kwa watoto wenye dosari za uzaliwa au vyenye utundu uliokithiri. Wavutaji sigara nao wanaendelea kuwa waathiriwa wa saratani na mchecheto wa ini. Kwa hivyo ukilinganisha na kulinganua matatizo yetu ya afya na yale ya mababu zetu, utaona kwa kweli kuna tofauti kama ya mbingu na ardhi. Linalosikitisha kabisa ni kwamba kutokana na magonjwa mapya kama vile ukimwi, siku hizi ni wazee wanaowazika vijana badala ya kinyume chake. Kisa na maana ni kwamba vijana ndio wanaofyekwa zaidi na majanga ya kiafya ya kisasa kutokana na mazingira na mienendo yao ya maisha. Kwa hivyo nimesoma.